Wizara ya Afya Kisiwani Pemba imesema juhudi zinazochukuliwa na mbunge wa jimbo la Kojani za kujenga vituo vya afya, kugharamia matibabu kwa wananchi pamoja na kutoa gari kwa ajili ya wagonjwa umesaidia kupunguza vifo vya mama na watoto vinavyotokea ndani ya jimbo hilo. Daktari Dhamana wilaya Wete Mbaruku Sulemani amesema hayo wakati akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo cha afya Kinyikani wakati wa ziara ya mbunge wa jimbo la Kojani ya kutembelea miradi ya maendeleo ndani ya jimbo hilo.
Kwa sasa kuanzia Januari, katika maeneo haya ambayo hakuna kituo hichi cha kuzalia, sasa zile home delivery zote zimeondoka. Kama juhudi ambayo wanaifanya kwa sasa, umetoa ambulance zile, lakini pia na sisi kama Wizara ya Afya tunawezesha gari, wamama wanapotupigia simu kuwasafirisha kwenda vituo vya mbali. Tumestahamili, lakini pia niwapongeze na wananchi. Wameweza kustahamili na wanaona manufaa haya na maendeleo haya ambayo wanaleta. Kwenye Januari kabisa katika jimbo hili hakuna kifo cha mama na mtoto. Kama kwa sasa katika kipindi hichi cha miezi 6 tunashukuru Kojani nzima hakuna kifo cha mama na mtoto. Tunaenda vizuri na lishe pia inapatikana vizuri. Kwa juhudi unazotusaidia kama Wizara ya Afya tunakushukuru sana na tuna
Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani Hamadi Hassan Chande amesema ataendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwa na utekelezaji wa ahadi alizotoa wakati akiomba kura kwa wananchi.
Kwa sababu hatuna ardhi, lakini tukalazimika kulipa fedha zetu wenyewe zaidi ya milioni 9 kwa ajili ya kufanya usafi wa hili eneo. Tukanunua hapo sehemu kama ambayo umeiona wenyewe, leo jengo linasimama na litaendelea kusimama. Kwa hiyo niwatie nguvu ndugu zangu ambao mnajitolea, tutaendelea kushirikiana pale kwenye ujenzi wa nyumba za madaktari na hatimaye kukamilisha jengo letu hili kabla ya kilele cha Sherehe za Mapinduzi iwe tumeshaanza matumizi ndani ya jengo letu.
Kituo cha afya kilikuwa hapo hapo ambapo pamejengwa tawi zuri na la kileo na mheshimiwa huyu huyu mbunge wa jimbo la Kojani. Tukalalamika sana, tukapeleka maombi mengi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata msaada huu wa kujengewa kituo cha afya kupitia mfuko wa TASAF. Lakini nguvu hizo ziliambatana zaidi na mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye ndiye
Vyote vya mama mjamzito ndani ya hospitali kituo cha afya hiki, na kwa uwezo wa Mungu mambo haya yote yatakamilika na tayari kila kitu kiko vizuri. Tumwombee dua sana Mheshimiwa Chande, na kwa sababu ni mtu ambaye anaumwa na maendeleo, tumwombee Mwenyezi Mungu.
Katika ziara hiyo, naibu waziri huyo amefuatana na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Ni Masanja Mabula.